Na mtazamaji, kampuni ya mabomba ya kusambaza mafuta nchini KPC imetakiwa kujibu maswali ya kamati ya bunge ya uwekezaji wa umma kuhusu madai ya ubadhirifu wa pesa za umma yaliyotolewa na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali. Kamati hiyo inataka kampuni ya KPC kueleza jinsi kampuni ya kibinafsi kutoka Canada iliweza kupewa zabuni ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 400 na kadhalika. Kamati hiyo imezua hoja ya dhamana ya kampuni ya idara ya kusafisha mafuta KPRL inayodaiwa kupokea shilingi bilioni 1.3 kila mwaka kutoka kwa KPC, ilhali kazi inayokusudiwa haionekani. Na wakati huo huo kulizuka malalamishi kuhusu matumizi ya mabomba ya mafuta kupitisha maji kutoka chemichemi ya Mzima, kaunti ya Kilifi.
The EACC said this was overpriced, the valves were overpriced. But there's a danger now which we saw and we have mentioned to Pipeline, that what about in an event that this valves again gets bad, because these are items that can also be destroyed. So how will you then, where will you get the valve to put in and take the fuel to the aircraft?